Pengine nikuulize tu swali moja.
Naam,
Umesema wewe ni mhariri na leo ulikuja katika uzinduzi rasmi wa kitabu cha Caroline Nyamanga.
naam, naam, naam.
What is one thing that has really inspired you about this book?
One thing is that you look at the quality of the book itself, from the printout that was done by Kelvin from AIP, that is African Ink Publishers. He's been doing a lot of work.
Okay.
So one thing that inspired me is the fact that this is a true story and it's not a fiction. So she's adventuring in a field where so many people really fear. Most of us love to tell the stories about other people, but we rarely talk about ourselves. So I'm so much inspired by the fact that Carol is not afraid of speaking about her own personal life. And generally something else about this is that all of us, these books has got falling under one main theme. Huh? And this theme is that at one given point, all of us are hurting. Huh? We've gone through something that has made our life to be miserable. But it is upon you to choose whether to stay where you are or you make a step.
Let me ask another question maybe before you go on.
Yes.
There's this, is it a perception that Africans don't read? Sasa wewe kama mhariri, na hapa sasa leo tumekuja katika uzinduzi rasmi ya kitabu cha mwandishi mmoja.
No. No.
What is it about Africans that people say that we don't read? Is it true ama tu ni story tu watu wamejitengenezea?
It is true. It is true. It is true that Africa, it is true that Africans, we love to watch films and other things as opposed to reading.
Na uogopi kusema? Okay.
So reading for an African, to read a content that is written in a book. Actually, sometimes there is a saying that if you want to hide something very important from African, then put it in a writing. We really do not love to read. But one thing again about the writers today is that most people do not actually read these books because of the fact that most of the writers themselves, they write what they think is nice for them. Eh?
Okay.
They don't put the interest of the readers at heart. You don't write book for yourself. You need to write for the audience. Ambao kwa Kiswahili tunasema kwamba unapoandika kitabu basi ushughulikie wale ambao watakuwa wamesoma, ambao wanaitwa hadhira. Sasa hadhira hao ndio watu ambao ni muhimu sana katika uandishi wa vitabu.
So hadhira ndio audience.
Unaona? Naam, sasa unapowategemea useme kwamba kitabu hiki ni mwingine ambaye atakayesoma. Sasa yule ambaye atakayesoma huyo lazima wewe mwenyewe ujifanye kuwa yeye, ili unapoandika uone kwamba huyu kama ni mimi ndiye nitakuwa nasoma kitabu hiki, je, nitakuwa na ari ya kuweza kukisoma? Kwa hivyo kusoma kitabu na kufurahia inategemea mwandishi ambaye anaangalia haswa hadhira yake ni wa aina gani. Kuna wakati mwingine unapoandika kitabu unaweza kuwa hadhira ni watoto. Kwa hivyo vitabu vyako lazima ilenge watoto.
Okay.
Ukiwa na hadhira kina mama, basi hadhira yako, malengo yako lazima ufikie ya kina mama. Kama unaandikia wazee pia utegemee kuna mambo misamiati ya wazee na mambo ambayo yanategemea. Kwa hivyo katika kuandika vitabu, haswa kama kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaweza kusomwa na mtu yeyote yule, kwa sababu ukiangalia maandishi yenyewe ni mepesi, maneno ambayo tunaweza kufanya nini, hata mandhari yenyewe ni yale ambayo ni mazuri na tunayafahamu.
Okay.
Naam.
So for the sake of those who are watching and listening, what would you like to tell them about, maybe just in a minute, a motivating thing that you today you captured from Carol, situation yake, nini nini. What is one motivating thing unataka kuambia mtu mwenye ana watch sasa hivi?
Yes, one of the motivating factors about the today's event is that despite all the challenges that Carol Nyamanga has gone through, she has been able to come out victoriously. One thing that stands out about her is that right now as we speak, she has done a master's, something that people who have got the abilities, money, and other things have not been able to do. That one really inspires me a lot. Number two, she is climbing the ladder. She's not just not stopped. According to her, these 2 weeks are just beginning. She wants to do more and more. And again, she has the passion in, despite her challenges and what she goes through. And her, obviously, if you look at her physically, you see that she's very strong and aggressive, and she's willing to help other people. That is another thing that amazed me about her, that she's so much determined to help other people who are also in the same conditions. And so she's saying that if you have people who are challenged, or maybe a child, you've given birth to such a child, then don't see that one as a curse. Don't see it as this God as it doesn't know, punishing you, he doesn't care.
He decided to punish you.
Let take that one as a blessing, because God has got plans, good plans for each and every person. And you will always get what you need if you develop positive mental attitude.
Asante sana rafiki yangu, tukumbushe jina.
Naam, jina langu ni Collins Ochieng, mwalimu wa Kiswahili, mwandishi na tena mhariri wa kitabu cha PCEA Silanga High School.
Unafundisha shule gani?
Mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Aya, sawa sawa, asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Acha for wale wote wenye wamesikia, sasa tunasema wenye masikio nao pia wasikie, na ukishasikia vile vile tenda, si ndio?
Inshallah, inshallah.
We listen and we hear and do certain things. So back to you Caro, acha tuendelee na story ya Caro tusikie mambo namna gani.